Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu Yesu Kristo ambaye unafuatilia kuzijua siri za ufalme wa mbinguni kupitia chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, kisima cha maarifa ya kiroho. Ni mwalimu wako Mwalimu Chris Deogratias. Ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo mazuri, masomo ya utakatifu katika nyakati za mwisho, masomo ambayo yanaleta maarifa sahihi ya kumwezesha Mkristo kuwa na sifa ya kuingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye pengine unatuona kwa mara ya kwanza, ninakusihi jambo la kwanza kabla hatujaendelea, subscribe channel yetu kwa kugusa neno subscribe, kisha ikitokea alama ya kengele, gusa alama ya kengele, alafu utakuwa umeungana nasi kwa njia ya mtandao. Kila Bwana anapotupa ujumbe na maarifa mapya na siri za ufalme wa mbinguni tunapozileta mtandaoni, basi uweze kuzipata kwa wakati. Kwa hiyo leo tunao ujumbe mzuri ambao Bwana ametupa kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu kabla hatujaendelea, na hata sijataja kichwa cha somo japo kitaonekana mtandaoni. Tumkaribishe mwalimu wa walimu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya sana wakati huu mzuri. Asante Roho Mtakatifu uliye mwalimu, ninakukaribisha sasa utawale kipindi hiki, nipe lugha kuweza kusema na mwanafunzi wa Yesu Kristo, nampe maarifa, mpe hekima na ufahamu, funua maarifa, funua ufahamu, akapata kuelewa na kupokea, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Basi leo Bwana ametupa ujumbe mzuri kwa ajili ya watu wote, kwa ajili yako wewe ambaye pengine unajiita Mkristo kumbe sio Mkristo, au ni Mkristo lakini utakufaa kwa ajili ya maarifa ya kimbingu. Leo tunaanza somo jipya ambalo Bwana ametupa, linapewa kichwa cha habari, kupaka majivu sio Ukristo. Kupaka majivu sio Ukristo, wala ibada inayohusisha kupaka majivu sio ibada ya Kikristo. Kwa utangulizi ni kwamba watu wengi sana katika dunia ya leo, shetani au adui yetu amewakosesha sana katika ibada zao. Wengine shetani amewakosesha kwa kufanya wamwabudu Mungu kwa misingi ya Kiyahudi, hali wao sio Wayahudi. Lakini wengine shetani amewakosesha katika ibada zao kwa kuwafanya wamwabudu Mungu kimwili na kwa kufuata kawaida au misingi ya ibada ya Agano la Kale ili wajione Wakristo, kumbe sio Wakristo, aidha ni wapagani au hawapo kwenye upagani wala hawapo kwenye Ukristo. Lakini wengine shetani amewapoteza kwa kuwaruhusu waende makanisani, tena wahubiriane kabisa kwamba wameokoka, wafanye mambo mengi ya kumtukuza Mungu, wamsifu Mungu, waombee wenzao, lakini wasiache mambo ya shetani ambayo ni chukizo kwa Mungu. Hiyo nayo ni mbinu ya shetani. Shetani anaweza asimzuie mtu kwenda kanisani, anaweza akamruhusu kabisa mtu aende kanisani, tena aende kwenye imani ambazo wanahubiri habari za wokovu, lakini atakachokihakikisha ni kwamba huyo mtu awe aishi katika wokovu wa bandia. Kwa mfano, leo hii mtu anaposema ameokoka lakini anavaa mapambo ya Yezebeli. Mapambo ya Yezebeli unaweza ukapata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Anapaka wanja midomo yake, machoni mwake, anavaa kope bandia, kucha bandia, anavaa wigi, anavaa rasta. Kama ni mwanamke anavaa suruali, au ni mwanamke ni mchungaji, na mambo mengine hayo yote. Huo ni wokovu wa bandia. Au yuko katika imani ambao wanasherehekea Krismasi, wanasherehekea birthday, wanafanya mambo mengi. Leo kuna wanawake, unaona kanisa lote wanasherehekea sikukuu ya wanawake kanisani. Basi hata kama unahubiri habari za wokovu, basi elewa wazi kwamba ni wokovu wa bandia. Lakini wanabatiza kwa utatu au kwa visima, mambo mengi. Lakini ninakusihi sana katika somo letu la leo usiache kusubscribe, kwa sababu katika kila somo tutakuwa tunafundisha hayo mambo kwa upana wake. Kwa ili usiweze kukosa ujumbe, usiache kusubscribe. Lakini leo tutazungumza kwa upana kidogo kuhusiana na hili ibada ya watu ambapo wanapakwa majivu. Wengi wanapakwa majivu kwenye nyuso zao au kwenye mapaji ya nyuso zao, na wengi wanafikiri ni Ukristo. Kama katika masomo yaliyotangulia tukasema dunia haijui Wakristo ni akina nani. Kwa hiyo wanapofanya hao watu ibada zao, Dunia inafikiri ni Wakristo, kwa hiyo inasema leo Wakristo wako kwenye ibada ya majivu. Mkristo hana ibada ya majivu. Mkristo ni nani? Katika video iliyotangulia tulizungumza kwa kina, lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu bado tutaendelea kumweleza Mkristo ni nani kadiri Bwana anavyotupa maarifa. Kwa hiyo ibada ya kupaka majivu ni moja kati ya ibada za Agano la Kale. Ni sawa tu na zile ibada nyingine zilizokuwepo katika Agano la Kale ambazo sasa hivi sio ibada tena kwa Mungu. Kwa mfano katika Agano la Kale kulikuwa na ibada ambapo watu walikuwa wanatoa sadaka za kuteketeza, lakini leo hatutoi tena sadaka za kuteketeza. Lakini pia kulikuwa na ibada zile za kutoa sadaka watoto wazaliwa wa kwanza unawapeleka kanisani, wanakuwa huko kama ilivyotolewa Samueli na wengine, lakini leo hatuna hizo ibada. Lakini pia kulikuwa na zile ibada ambapo toba ilifanyika aidha kwa kuoga kama wale watu wa Israeli walipomwambia Musa, kila siku Mungu anaongea na wewe, leo tunataka tumsikie wenyewe. Akamwambia jitakaseni. Kujitakasa kwao ilikuwa ni kwa namna ya kuoga na wale na kufua nguo zao vizuri, na wale wenye wake zao wasikaribiane na wake kwa muda wa siku 3, kisha walikuwa safi na walikuwa wangemkaribia Mungu katika ule mlima ambako Mungu alipenda kutane nao. Lakini pia kulikuwa na ibada zile za kutumia chetezo na ibada nyingine kadha wa kadha ambazo sasa hivi ukizifanya sio ibada kwa Mungu tena, na usije ukajifikiri kuwa ni Mkristo endapo utazifanya hizo ibada. Hizo ibada zote kwa mujibu wa kanuni ya Biblia sio za kufanywa sasa hivi tena. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaenda katika ibada za aina hiyo leo asijidhanie kuwa ni Mkristo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nyakati. Kwa hiyo kadiri anavyotupa maelekezo mapya, basi tunatoka katika ile maelekezo ya awali na tunabaki katika maelekezo mapya. Ndio maana tukasema Mkristo ni mtu anayetii neno la Mungu. Mkristo ni mtu anayetii neno la Mungu. Kwa kama neno la Mungu mwanzoni, kwa mfano katika Agano la Kale ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 27, pale mwanzoni chakula kwa mwanadamu ilikuwa ni vyakula jamii ya mimea tu. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 9 anasema kama vile nilivyowapa mimea, sasa ninawapa na nyama. Kwa hiyo tukatoka kwenye kutumia mimea peke yake na sasa tunatumia nyama. Lakini anasema nyama pamoja na uhai, yani damu, msitumie. Na utakuta maagizo yale yale yanatokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, hautakiwi kutumia damu hata leo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Bwana anavyoleta maagizo mapya katika jambo hilo hilo moja, tunaacha ile maagizo ya awali na tutabaki katika maagizo yale ya sasa. Ndio kama Bwana ukisoma Wagalatia anasema sheria ilikuwa kiongozi hata kutuleta kwa Kristo. Kwa Kristo akishakwisha kufika, hatuna sababu tena kuendelea kushikilia ile sheria ambayo ilikuwa kiongozi hata ujio wa Yesu. Na sasa Yesu amekwisha kufika, kwa hiyo tunamtazama yeye. Sasa tuangalie kifupi sana hii ibada ya kupaka majivu, tafsiri yake ni nini? Na ilikuwa na tafsiri na maana gani wakati ule, na sasa ina maana gani? Katika Agano la Kale ibada ya kupaka majivu ilikuwa inahusisha au ilimaanisha kwamba mtu anayefanya tendo hilo mbele za Mungu alimaanisha kwamba anaomboleza au yuko katika toba na maombolezo. Kwa mtu wa namna hiyo alikuwa analazimika kupaka majivu mwili mzima au uso wake wote, lakini vile vile alikuwa anavaa magunia. Lakini wengine ukisoma katika historia za wafalme, waliposikia habari mbaya au habari za kuvunja moyo, kwa mfano kutwaliwa kwa sanduku la agano, basi walilalua hata mavazi yao. Kwa hiyo matendo hayo yote yaliashiria toba, yaliashiria matengenezo, kwamba mwanadamu amekosea, basi yuko katika maombolezo. Ndivyo ilivyomaanisha. Tunaweza tukasoma katika baadhi ya vitabu kwa ajili ya kujifunza hilo jambo kwa upana. Kwa mfano tunaweza tukasoma katika kitabu cha Esther sura yake Esther sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizilalua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Kwa hiyo huyu alipopatwa na jambo baya, kuonesha yuko kwenye maombolezo, yuko kwenye jambo linalomsikitisha, alilalua mavazi yake, halafu akajipaka majivu. Na ndivyo ilivyokuwa ikimaanisha pia. Lakini pia tunaweza tukasoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 6. Tunaweza tukasoma pia kitabu cha Yeremia sura ya 6, Yeremia sura ya 6. Tutasoma Yeremia sura ile ya 6 mstari wake wa 26. Yeremia 6 mstari wa 20 Na 6. Lakini pia tunaweza tukasoma Wafalme wa Pili sura ile ya 19 mstari wake wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza. Utakuta zote hizo zinaonesha vile ambavyo watu wote katika wakati huo, ikiwa wapo katika hali ya maombolezo, basi walikuwa wanararua mavazi yao au walikuwa wanatoa kabisa mavazi yao wanayararua, kisha wanajipaka majivu na kuvaa magunia. Anasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizilarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Unaweza ukaendelea kusoma. Kwa hiyo ilimaanisha hivyo na ilikuwa ni agizo la Mungu kwa wakati huo. Kwa kila agano, kila ukuhani una kanuni zake za kiibada. Kwa hiyo ukiwa katika ukuhani wa Yesu Kristo, ukuhani wa leo wa Melkizedek huyu anayedumu milele, yani Yesu, hautakiwi tena kumwabudu Mungu katika misingi ya ukuhani wa Lawi. Kwa hiyo unaweza ukafikiri ukifanya vile walivyofanya Mfalme Daudi au walivyofanya Hezekia au walivyofanya wafalme wengine na baadhi ya Wakristo, unaweza kwa akili yako ukafikiri unamwabudu Mungu, kumbe hapana, haumwabudu Mungu kwa sababu uko nje ya kanuni zake za kumwabudu. Tunasema mwishoni mwa nyakati Mungu alipokuwa amejifunua vya kutosha kwa wanadamu, hizo ibada zote za mwilini ambazo walikuwa wanazifanya, Mungu alianza taratibu kuzikomesha na akatumia tena vinywa vya watumishi wake kuwaambia wanadamu, kuwaambia watu waliokuwa wanamtii kwamba hawatakiwi tena kumwabudu katika namna ile. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Isaya sura yake ya 58. Isaya sura ya 58 nikisoma ule mstari wa 5, anasema hivi. Anasema je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Kwa hiyo Bwana anaanza kufundisha ili awalete wanadamu katika kusudi. Tujue kwamba katika Agano la Kale uelewa wa mwanadamu kwa Mungu wake ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha taratibu kwa mwanadamu, akianzia katika mazingira ya kimwili kabisa, taratibu taratibu, na akahama mwilini na sasa yuko rohoni. Kwa hiyo ndio maana hapa anauliza, je, aina ya maombi niliyosisitiza, aina ya toba niliyoiagiza na ninayopendezwa nayo ndio hii ambayo nyinyi mnaifanya leo? Je, ni kupaka kuvaa magunia? Je, ni kukaa kwenye majivu au kujipaka majivu mwilini? Kwa hiyo taratibu Mungu anaanza kufundisha, anaanza kumtoa mwanadamu katika ibada za mwilini na kumpeleka katika kusudi lake. Najua kuna mfano mwingine hata wakati wa mtumishi Musa, Mungu katika Torati, ukisoma Torati hata sura ya 4, Mungu anaruhusu talaka. Ikiwa mwanamke ni jeuri kwa mumewe, basi mwanamume aliruhusiwa kumpa talaka na kumpa mikononi mwake aondoke zake. Lakini walipomuuliza Bwana Yesu kwenye Mathayo sura 19, anawaambia hayo Mungu aliyaruhusu kwa sababu alimruhusu Musa ayaandike kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini hayakuwa makusudi ya Mungu na wala sio makusudi ya Mungu. Kwa hiyo yeye amekuja Bwana wa matengenezo, anatoa maelekezo sasa ili mwanadamu aweze kumwabudu Mungu, aweze kukaa katika kusudi halisi la Mungu. Kwa hiyo hata kwenye hiyo ibada ya kupaka majivu, hizo ibada za kuvaa magunia, zote zilikuwa katika wakati ule, zama za ujinga, zama ambazo Bwana alikuwa hajajifunua vya kutosha kwa mwanadamu. Kwa hiyo leo hii mwanadamu akimtukuza Mungu kwa namna hiyo, anakuwa kinyume na kusudi la Mungu wake. Lakini pia tunaweza tukasoma katika kitabu cha Nabii Yoeli, katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ile ya pili, nitasoma ule mstari wa 12. Kisoma mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatagairi? Kwa hiyo katika Agano Jipya tayari unaona kadiri tunavyosogelea Agano Jipya, Mungu anaanza kumbadilisha mwanadamu, anaanza kumtoa mwanadamu katika ibada za Agano la Kale, ibada za mwilini, na anamleta sasa katika ibada za rohoni. Kwa hiyo anamsihi mwanadamu, anasema anamsihi mwanadamu kwamba asilalue mavazi tena, asipake majivu tena, asifanye zile ibada kwenda au kwenda kukaa kwenye majivu tena. Hapana. Sasa anamwambia, anamsihi sasa alalue moyo wake, aomboleze kwa jinsi ya rohoni, amwabudu yeye katika namna ya rohoni, kwa kuwa Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukienda katika Agano Jipya sasa, baada ya ujio wa Yesu Kristo Bwana wa matengenezo na Roho Mtakatifu amekwisha kuja, sasa mtu yeyote ambaye anamwabudu Mungu au yuko katika toba na anafanya ibada ya kupaka majivu utosini au mwili mzima, basi huyo mtu si Mkristo, yuko kinyume na agizo la Mungu, ni muasi mbele za Bwana na anatenda dhambi kwa kuwa anashiriki ibada za kipagani. Naomba nikusiwe ambayo unafanya ibada za kupaka majivu, elewa wazi kwamba unafanya ibada za kipagani. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya ibada za kipagani, huyo mtu si rafiki wa Mungu na asitarajie mbingu. Lakini mwingine anaweza akaona mbona tunaongozwa na viongozi ambao wanatuaminisha. Hebu tusome neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio hakimu, ndio katiba ya Mkristo. Kwa hiyo tusiwe ni kwa maneno ya mtu bali kwa neno la Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mwanzoni, pale mwanzoni kabisa anasema usifanye wema wenu machoni pa watu. Kwanza ndio maana katika somo la Mkristo ni nani, tukasema Mkristo ni mtu ambaye anafanya maombi kadiri neno linavyosisitiza. Hafanyi maombi ya kinafiki. Hayatangazwi redioni kwamba leo Wakristo wameanza maombi, la hasha. Kwa maana amekatazwa asifanye wema machoni pa watu ili apate kusifiwa. Lakini pia tukisoma ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 16 ambao unalenga moja kwa moja matumizi ya watu ibada ya kupaka majivu, inasomeka hivi. Hii ni Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua au hujinyumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo hapa sasa ni Yesu mwenyewe anatoa maagizo. Kwa hiyo hii ndio funga, huu ndio aina ya mfungo ambayo Yesu Kristo anaagiza kanisa lake, anawaagiza Wakristo. Anasema mnapokuwa katika kufunga kwenu, msifanye kama wanafiki, msinyumbue nyuso zenu, wala msipake majivu. Kupaka majivu kama tulivyosema ni ibada ya kipagani, ni ibada ya Agano la Kale ambayo sasa hivi haina nafasi mbele za Mungu, wala sio ya Wakristo. Wakristo maanake ni wafuasi wa Yesu, ni watu wanaomtii Yesu, wanayomfuata Yesu. Kwa hiyo agizo la Yesu ni hili: mnapokuwa katika kufunga, msinyumbue nyuso zenu, wala bali pakeni mafuta. Kwa hiyo badala ya majivu, Mkristo anatakiwa apake mafuta. Kupaka mafuta kuna ashiria nini? Kutoa ule ushahidi kwamba huyu mtu yuko kwenye maombolezo, ananyumbua nyuso zao, labda anasikitika. Kitasema watu wa nje wamjue kwamba hey, hao watu wamefunga. La hasha. Ndio maana Bwana Yesu akasisitiza, usivae tena magunia, usipake tena majivu, wala usinyoe si upaa, wala usivae au unakunja sura. Wengine ukienda mavyuoni, ukienda mashuleni, wengi wanajilegeza na nini, ukiuliza wanasema saumu. Ibada yako ni siri kwa Mungu wako. Kwa hiyo wanaofanya hivyo, Biblia inasema wamekwisha kupata thawabu kwa wanadamu. Kama tulivyojifunza katika masomo yaliyotangulia, sio kwamba wamepata thawabu kwa Mungu, la hasha. Vile wanadamu wanavyowasifu, huyu anafunga sana, amefunga mwezi mzima, zile ndio sifa zake. Kwa hamna kazi moja yenye mishahara miwili duniani, ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo Mkristo wa kweli anapofunga hajioneshi, wala dunia haitambui. Kwa nini? Kwa sababu anapaka mafuta, sio majivu. Anayepaka majivu ni mpagani. Sawa na wale watu wakati wa Nabii Elia waliokuwa wanamuita Mungu wao, wanajichanja hadi wanakatakata miili yao kwa kujichanja chanja kwa kutumia mawe au nyembe. Zile ni ibada za kipagani. Au ibada nyingine pia Ninakusihi sana subscribe channel yetu, kwa sababu katika somo zuri ambalo Bwana ametupa litakalofuata baada hili, tutaangalia sasa ibada zote ambazo leo hii ni ibada za kipagani, lakini kwa wakati wa Agano la Kale zilikuwa ni ibada kwa Mungu. Ibada hizo ziko nyingi. Kwa hiyo nikusihi sana msikilizaji na mwanafunzi mwaminifu Yesu Kristo, subscribe channel yako, alafu tutakapoleta ujumbe tutaangalia hizo ibada zote, tutazijua ili usibaki tena gizani, kwa sababu wengi wameongozwa. Ukisoma Isaya 9:16 anasema waongozao watu hao ndio waliowapoteza. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye dini wanaongozwa katika ibada za machukizo, ibada za kipagani. Wao wanajua kwamba ndio ibada ambazo Mungu ameziagiza, wao wanatarajia mbingu, kumbe ni watainiwa wa jehanamu. Kwa hiyo naomba nikusihi sana subscribe channel yetu, alafu usiache kusikiliza somo zuri ambalo Bwana ametupa litakalofuata baada ya hili. Nikukaribisha sana. Shalom shalom. Bwana akutunze, Bwana akusogeze hata somo zuri linalofuata. Amen.